Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alkarim almujibu likulli sa'il attaibu ala man tab falaysa bainahu wa baina alibadi hail ja'ala ma ala al-ardi zinatan laha wa kullu na'imin fiha la mahalata zail hadhara an-nasa min ash-shaytan وللشيطان منافد وحبائل فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن الشريك والشبيه والمماثل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وبرسالة الحق حامل العربي القرشي الأمي الذي لم تنجب مثله القبائل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa bado tunaendelea kueleza mambo ambayo kwamba yanafungamana na akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukaeleza akhlaqi ni nini, umuhimu wa akhlaqi ni zawadi gani, ama ni baraka gani, ama ni yapi ambayo kwamba tunayapata pindi tutakapokuwa na tabia nzuri. Tukaingilia vipi akhlaqi zimeharibika, ama uharibifu ambao kwamba umeenea wa akhlaqi, sababu zake ni zipi? Tukaeleza ya kwanza ni at-tarbiyatu as-sayyi'a, malezi ambayo kwamba si mazuri, malezi ambayo kwamba hayakusimama katika misingi thabiti. Bimaana wazazi wamezembea katika kuwalea watoto wao, wazazi wametupa majukumu yao ya kuwaangalia watoto wao, wazazi hawana tena nafasi ya kuwalea watoto wao. Leo wazazi wamewaachia watoto wao madada wa nyumbani, wamewaachia watoto wao wafanyikazi wao wa nyumbani, ili wawe ni wenye kuwasimamia watoto wao. Wazazi wako wapi? Wewe mama uko wapi? Wewe baba uko wapi? Pale mulipoamua ya kwamba mimi nataka kukuoa wewe, na wewe ukakubali kuolewa na huyu mwanamume, kisha mukafanya tendo la ndoa mukitarajia watoto, yule mtoto anapokuja katika uhai anahitaji kuangaliwa, anahitaji kusimamiwa, anahitaji kuchungwa. Ndipo mmoja katika mashehe anapozungumzwa na bwana harusi anawauliza, kwa nini wataka kuoa wewe? Umekuja kwangu wataka nikuozeshe, wataka nikupatie nasaha kuhusu kuoa. Suala ambalo kwamba nakuuliza, kwa nini wataka kuoa? Utakuta wingi kati yetu sisi vijana hatuna sababu. Utasikia mtu akwambia ni nusu ya dini. Hiyo nusu ya dini hiyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na wataka kutimiza shahwa yako, yote ni mambo ya kimwili. Lakini jawabu la kisawasawa ni kwamba mimi niko tayari kubeba majukumu, niko tayari kubeba responsibilities, niko tayari kubeba majukumu ambayo kwamba yatakweko ndani ya ndoa. Niko tayari kubeba majukumu ya mimi kuwa na mke kumsimamia mke wangu, na mke yuko tayari kubeba majukumu ya kumsimamia mume wake. Na pindi tutakapopata watoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie watoto, vile vile tutakuwa tuko tayari kubeba majukumu ya kuwalea wale watoto katika njia ambayo kwamba inayotakikanwa. Ikhwatal imani wal Islam, katika sababu ambazo kwamba zimepelekea uharibifu wa akhlaqi ama kuharibika akhlaqi ama kuingia ufisadi katika mujtamaa wetu ni kwamba wazazi wetu hawawaombei tena watoto wao. Wazazi wetu hawawaombei dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto wao, ili watoto wao wawe ni watoto wema, ili watoto wao wawe ni watoto ambao kwamba ni wenye kumsikiliza Mola wao, ili hao watoto pindi wanapokuwa ni wakubwa watakuwa ni watoto ambao kwamba ni wazuri. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Mwangalie Sayyiduna Ibrahim alayhi salam amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ya Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalie mimi ni mwenye kuisimamisha swala na uwajalie watu wangu wa nyumbani wasimamishe swala. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikubali dua yangu. Mwangalie baba, baba mwema, baba mwenye maono, baba mwenye fikra, baba ambaye kwamba anataka watoto wake na watu wake wa nyumbani wawe na alaka na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ya Rabbi, mjalie huyu mwanangu na huyu mke wangu, wajalie ni wenye kusimamisha swala. Hii ni dua ambayo kwamba wewe kama mzazi muombe mtoto wako. Wewe kama mzazi, pindi unapoingia katika swala, pindi unapoomba dua wakati wako wa kuswali, pindi unapoomba dua wakati wowote, wakumbuke watoto wako, waombe dua watoto wako. Katika dua ambazo kwamba ni effective katika maisha ya mwanadamu ni wewe mzazi kumuombea mtoto wako. Pindi utakapomuombea mtoto wako kwa dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumtengeneza mtoto wako, aweze kumuongoza mtoto wako, aweze kumpatia hidaya mtoto wako, jua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitakabali dua. Tusiwe ni wazazi ambao kwamba ni wenye kuwakemea watoto, ni wenye kuwalaani watoto. Wengine husema maneno ambayo kwamba hayaingii katika akilini. Mwenye laana we la, pengine ndo waktul ijaba, laana ikampata mtoto wako, mtoto wako akazidi kuwa muovu, mtoto wako akazidi kuwa mbaya. Ukisoma tena katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwasifu Ibadur Rahman asema, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Katika sampuli ama katika dalili za watu wema ni wenye kuomba dua hii, walladhina yaquluna rabbana, ewe Mola wetu, hablana, tupe sisi tunu, min azwajina, kutokamana na wake zetu, wa dhurriyatina, na kizazi chetu, qurrata a'yunin, kitulizo cha jicho letu, kitulizo cha moyo wetu. Ya Rabbi, wajalie hawa watoto wangu wawe wema. Ya Rabbi, wajalie hawa watoto wangu wawe ni watoto ambao kwamba ni wenye kunisikiliza. Wajalie hawa watoto wangu ni watoto ambao kwamba watakutii wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajalie hao watoto wangu ni watoto ambao kwamba watakukumbuka wewe Allah. Wajalie hao watoto wangu ni watoto watakaomfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na uwaombee kizazi chako kizima ili wawe ni kitulizo cha jicho lako. Na mtoto wako hatokuwa kitulizo cha jicho lako mpaka awe mwema, hatokuwa kitulizo cha jicho lako mpaka awe na akhlaqi nzuri, hatokuwa ni kitulizo cha jicho lako mpaka awe na mwenendo mzuri. Wale vijana ambao kwamba ni waizi, wale vijana ambao kwamba ni majambazi, wale vijana ambao kwamba hawana murua, wale vijana ambao kwamba hawana akhlaq, unadhani wazazi wao wanawaona wao ni qurrata ayun? La, mzazi hawezi kumuona mtoto ambaye kwamba amekosa nidhamu, mtoto ambaye kwamba amekosa mwelekeo, mtoto ambaye kwamba amekosa maadili, kwamba ni qurrata ayun, kwamba yeye ni kitulizo cha jicho lake, kwa sababu anafanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba yamesababisha leo kuna uharibifu wa akhlaq, tabia si nzuri tena, tabia hazina mwelekeo tena, tabia hazinyoki tena, utovu wa nidhamu umezidi, watoto waovu wamezidi, vijana wabaya wamezidi. Katika sababu, miongoni mwa sababu nyingi yalosababisha haya ni kwamba wazazi wamewacha kuwaombea watoto wao. Wazazi wamewacha kuinua mikono yao kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatengeneze watoto wao. Hakuna mwenye kumtengeneza mtoto wako isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi tumewaona walikuwa ni majambazi, walikuwa hawasikizi maneno, walikuwa wakikosea watu heshima, walikuwa hawana adabu daraja ya mwisho. Leo wamerudi nyuma, leo wanawasikiliza wazazi, leo wamewacha tabia mbaya, leo wameacha mienendo mbaya. Ni kwa sababu, miongoni mwa sababu, wamepata dua za wazazi wao, wamepata dawa ya wazazi wao kuelekea kwa Mola wao, ili watoto wawe ni wenye kutengea, ili watoto wawe ni watoto ambao kwamba watakuwa wema. Kwa hivyo ni jukumu la kila mzazi, maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku mtoto, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutengenezee mtoto wako. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na awatengeneze watoto wa ndugu zako, watoto wa jamaa zako, watoto katika mtaa wako. Pindi kutakapopatikana haya, kutakuwa na future ambayo kwamba ya kueleweka, kutakuwa future ambayo kwamba yenye kusubiriwa kwa hamu, kwa sababu vijana wamelelewa katika akhlaqi nzuri na vijana wameombewa Mungu na wazee wao ili wawe ni vijana ambao kwamba ni wema. Ndipo ukisoma katika mambo ambayo kwamba yanahusu ndoa, pale wewe na mke wako munapokwenda ama munapoingia katika chumba chenu, katika kitanda chenu, munamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hamjafanya lile tendo la ndoa. Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, ewe Mola tuepushie shetani na kile utakachoturuzuku sisi katika hichi tendo, muepushe huyo ambaye kwamba utaturuzuku kutokamana na sheitani, kwa sababu sheitani ataka watoto wapotee, sheitani ataka akhlaqi za watoto ziharibike. Kwa hivyo hata kabla ya mimi na wewe kupata watoto, kila njia zimewekwa ili watoto wawe ni watoto wazuri, ili watoto wawe ni watoto ambao kwamba wameshikamana na akhlaq. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-Islam, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku watoto ili watoto wao wawe na akhlaqi nzuri, katika njia ambazo kwamba zitasababisha watoto wao wawe na akhlaqi nzuri. Waombee watoto wako dua ili watoto wako wawe na akhlaqi nzuri yenye kumridhisha Mola wao, yenye kumridhisha mtume wao na yenye kukuridhisha wewe wazazi wao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.